Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, waziri wa zamani wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas Ibrahim Al-Masri kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kutokana na vita vyao vya miezi 13 huko Gaza, ikiwemo mashambulizi ya Oktoba 17, 2023 dhidi ya Israel yaliyofanywa na Hamas na jibu la kijeshi la Israel huko Gaza. Inaelezwa kuwa Mei 20 mwaka 2024, mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Karim Khan aliwasilisha ombi kwa ICC kwa hati ya kuwakamata viongozi wa Israel Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika taarifa hiyo hiyo alijumuisha onyo lisilo la kawaida akisema, "Ninasisitiza kwamba majaribio yote ya kuzuia, kuwatisha au kuwashawishi vibaya maafisa wa mahakama hii lazima yakome mara moja. Ofisi yangu haitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa kifungu cha 70 cha mkataba wa Roma iwapo mwenendo kama huo utaendelea." Lakini mwendesha mashtaka huyo hakufafanua zaidi chanzo cha vitisho dhidi ya maafisa wa ICC. Lakini ofisi ya Netanyahu imesema katika taarifa yake kwamba Israel inakataa kwa kuchukizwa na vitendo vya uongo vilivyofanywa dhidi yake na ICC na kuongeza kuwa Israel haitakubali shinikizo katika utetezi wa raia wake. Mahakama pia imeamua kwa kauli moja kutoa hati ya kukamatwa kwa kamanda wa kijeshi wa Hamas Mohammed Al-Masri anayejulikana kama Mohammed Deif kwa madai ya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita uliofanywa nchini Israel na Palestina kuanzia Oktoba 7, 2023. Watu takriban 1139 waliuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas siku hiyo na zaidi ya 200 walichukuliwa kama mateka na kundi hilo la Hamas.